Jambo ya pili ambaye ilifanya wale viongozi walikuwa mbele yetu wakaleta Nzoia ni kwamba iajiri wafanyikazi. Nikishaajiri wafanyikazi, mwezi ikiisha tarehe 30, tarehe 31, tarehe 22 walipwe mshahara kulingana na contract ambayo walitia sahihi in line with the interview that they did for the position they applied for. Mambo mawili peke yake. Ingine, wale ambao wanapeleka huduma pale, wale ambao wamepeleka matrakta yao ya kubeba miwa, wale ambao wameenda kwa ile factory kupeana services tofauti tofauti, wale wamepeana mahindi yao hapo kwa factory, wale wameenda kuuza bidhaa zao hapo kwa factory, the suppliers, kwamba wakisha supply vitu yao walipe pesa yao. Factory hiyo iliendelea na kazi hiyo, mimi nikiwa kijana mdogo. Wapo wengi ambao wamesoma kwa kilimo ya miwa na wamelipwa, lakini vile ilifika mwaka wa 2010 Nzoia ikaanza kuwa na matatizo. Unapeleka miwa yako hawakulipi pesa, mfanyikazi unafanya kazi hapo hawakulipi pesa. Na mimi nikaamua nikasema, mimi kama Didmus Wekesa Barasa, wewe askari enda pale, hiyo gari isikuje kugonga wananchi hawa, pengine iko na nyuki, ikae hapo. Na hiyo ndio akili ya namna hiyo, akae hapo kwanza, atulie. Pengine Yesu ndiye amesema tujikusanye hapa, anataka kutupeleka mbinguni. Usifanye hivyo alafu sisi tupotee tukose kwenda mbinguni. Siko namna hiyo. Haya, vile hiyo factory ilianza kuwa na matatizo, mkulima anapeleka miwa hapo, unakaa mwaka 2, miaka 3, hawakulipi pesa yako, na miwa yako wamekata, wameshaga sukari, wameuza. Wafanyikazi hawalipwi, na yule mfanyikazi amefanya kazi, kama ni electrical engineer ametengeneza stima, kama ni mechanical engineer ametengeneza mitambo, kama ni nurse ametibu wale wafanyikazi wa factory ya Nzoia. Mwezi ikiisha hawamlipi, familia yake nyumbani inakosa chakula, watoto wake nyumbani wanafukuzwa shuleni sababu chakula hakuna, factory imeshinda kuwapatia. Tukaanza mpango ya kufufua factory ya Nzoia. Serikali ikasema haitaendelea kuweka pesa kwa Nzoia. Watu wakaanza kusema watafute mtu ambaye ni ya binafsi, mtu ambaye ni private investor, akuje lease factory kwa miaka 30, aanze kulipa mkulima kwa chini ya siku 7, aanze kulipa wafanyikazi. Sasa wale ambao wanapinga mpango huu wanasema ati shamba ya nucleus ati walikodesha ati yule Rai ati kwa shilingi 50,000, ati na hiyo pesa pa eka, ati hiyo pesa ni kidogo. Mimi niko na swali. Mimi niko na swali. Hata hii factory ya Nzoia, kama wangelease eka moja ya shamba shilingi bilioni 1, hiyo bilioni 1 ingekuja hapa Khachonge ama wangepeleka treasury huko Nairobi, watu waende waibie huko? Singeenda Nairobi. Sababu sisi watu ya Bungoma, kazi yetu kubwa si ati tuuze Nzoia pesa iende Nairobi iende shughulikie kwingine. Sisi tulikuwa tunataka factory ya Nzoia ikuwe na capacity ya kununua miwa ya mkulima na wamlipe chini ya siku 7. Vile factory ya Naitiri Sugar inafanya, vile West Kenya inafanya, vile Kabras inafanya, vile Busia Sugar inafanya. We don't care the cost of land ambayo ule Muhindi alikodesha hiyo shamba. Kwanza Rais William Ruto alifanya makosa ya kukodesha yule Kalasinga hizo mashamba na akamlipisha pesa. Mimi ningekuwa rais, yule Kalasinga ningempea hiyo shamba free na nimwambie kazi yako kubwa, ukilima ukikata miwa ya mkulima mlipe chini ya siku 7 na mwaka akiisha umpatie bonus kama wale wakulima wa majani chai. Nyinyi mnaelewana? Nyinyi mnataka muendelee kuumia, miwa inakatwa hamlipwi. Mnataka miwa yake ikikatwa mlipwe, si ndio?
Nione wale ambao wanasema wanataka miwe kikato walipwe pesa, wataki sarakasi ya wakora ya Kenya hii. Kano kalkili nala mandise yiti mazibekesa wa Barasa. Paka ni chano mwelesele kama kwanga na kali khubera nasibanga wele ni wele papa naomba bura mibwe niyo heje khumusaba ndi mumbe nafasi mbega abana wenye we Bungoma kumaka kwa 2027 kama kwake kama bele ke koroba khamurureyo ke koroba wandike tikiti kweli sekalekele bana basa khunywa sikila aba mwene wesi walwile ngali waba mwalimu mala khuritaya oritaya na kimiaka 60 ita mala kwalamile kumwaka mulala noritaya chinganakana chiba musukuli namwe chiba mukhafingo tachiba mukhafingo wanja khukalekana chikhafu cho omulosi wowo ne babana bakhakwa likele ewe omaka sokorwa chinganakani chawuyile musukuli chilingo ita nocha kuwa gavana okho ritaya okho wicha mutindo kumumalilisi gavana oyo saba omundu wa bidii tawe saba omundu ukhaka narakho kamani nalo ali niyenya khola ekasi indayi ili kimiaka kilondakho kirano lundi bakhupe luntano tena amanyali aba kharitaya salikusya mandasi khu barabara ta. Omwene oyu ata nobonekha khuketi yewe nakhutimania ita nali wabikiyo alolela mubikiyo busari ita nonenye bandu bekabuchai nenya mwime nenase mukhandora kumubili ta sikila undola kumubili sefwa ata khuba omwayi wa chikhafu tawe sekuna nayo nabandu befwe nenye mubolele nikembonenjeyo onyala khuba nende omusakhulu wowo noli mayi omusakhulu wowo kanywa kamalwa kamera akonanga mumutaro nabamwangala nabamurerengo onyala wakora omusakhulu mwene oyu sali nende umuhimu ta khawela amulanga afwe wikale namulekhwa nyola munyolekhera omusakhulu yakhabana kaba omumesi abawenganga mulamuwo bulime basenda chikhafu becha khubukula mungo mwowo becha khurombora abana mungo bali yuno saliwo omusakhulu yuno ta oyuno wabene bali yuno ache bweni obona wachisilipasi kecha mwowo obona oli chisa chitenda chola saa 12 nafula biraro chola saa 1:30.